Wakati tupo katika sitofahamu za Diamond Platnumz kusemekana kutembelea maskani ya P DIDDY, so Master Jay ameweza kutolea ufafanuzi juu ya ishu ya Diamond Platnumz kwenda nyumbani kwa P DIDDY na kilichowatokea huko. So katika interview hiyo Master Jay aliweza pia kumwongelea mmoja wa wasanii wa kutokea nchini Nigeria kwa kusema hivi, Diamond tusimtilie shaka kuhusu kwenda kwa P DIDDY. Master Jay alimtilia shaka Burna Boy kutokana na ukaribu waliowahi kuwa nao miaka ya nyuma P DIDDY na Burna Boy. So unaambiwa moja ya album za Burna Boy kuna asilimia za P DIDDY humo. Usichokijua ni kwamba P DIDDY na Burna Boy walikuwa na ushikaji wa kazi na hata kuchukua tuzo yake ya kwanza ya Grammy kwa mwaka huo. So kuna mkono wa P DIDDY ulihusika katika kuchukua hizo tuzo za Grammy kwa Burna Boy. So hii ni moja ya interview ambayo alikuwa ameifanya Master Jay akimwongelea Diamond Platnumz kana kwamba akidai tusimtilie shaka, lakini huyu Burna Boy ni wa kumtilia mashaka kutokana na ukaribu wake na P DIDDY kwa miaka ya nyuma ulivyokuwa. So hebu msikilize hapa Master Jay. So kisha msikiliza utashusha comment yako. Yeah.
Burna, ukiangalia baada ya kuanza kujiattach na P DIDDY, career yake ilishoot haraka sana. Sawa. Kwa hiyo huyo tunaweza tukamfikiria. Lakini na ukiangalia career ya msanii wetu imeshoot wapi? Tangia ameenda kwa wapi? Ni kawaida, yani ameendelea vile vile. Lakini Burna, mimi naweza nikasema kabisa mtu kama Burna career yake ilibadilika sana. Baada ya yeye kuwa chini ya DIDDY. Nakumbuka kabisa yeye ilitamkwa kabisa. Sawa, huyo tunaweza tukasema kama mwenzetu vipi? Au na wewe na yeye alipitia mambo hayo, lakini msanii wetu kaenda, karudi, ameendelea kufanya career yake imeboost kwa Marekani. No. Kafight mwenyewe wimbo wake huwa sasa hivi hapa ndo unaona angalau amehit international, lakini sio kwa sababu kupitia mgongo wa nani? Hajawahi kuwa chini ya DIDDY. Unajua hiyo ya Burna walikuwa na mkataba kabisa.
Alisimamia albamu yake moja
Alisimamia albamu yake, ni vitu ambavyo viko wazi. Kwa hiyo yule sawa, wa kwetu hapana, lakini kwa sababu huyu wa kwetu ana haters, watu media nyingi za online zimeamua kuitumia kama clickbait. Umeelewa kwamba au na yeye alifanya. Sasa kama angefanywa hivyo, si career yake ingekuwa kama ya Burna? Tuongee, yani tutumie tu nani logic. Lakini his career has never changed. Haijawahi kubustika hata siku moja kwa ukule. Unaelewa? Kwa sababu ingekuwa hivyo basi huyu wa kwetu angekuwa level kama Tyla. Kwa sababu Tyla is definitely.